Naibu Rais William Ruto amewarai Wakenya kudumisha amani katika msimu huu wa uchaguzi.
Ruto aliyejiunga na waumini katika kanisa la Jesus Teaching Minisitry jijini Nairobi ametoa wito kwa Wakenya kufanya uamuzi wa busara wanapopiga kura siku ya Jumanne.
Naibu Rais William Ruto alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Jesus Teaching Minisitry katika mtaa wa Kayole jijini Nairobi.
There's no enemy that will steal their blessings. That Lord will protect them.
Kwenye maombi maalum ya siku moja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu, Ruto alitumia fursa hiyo kuwashukuru Wakenya kwa kuliombea taifa hili na viongozi wake.
Nataka niwashukuru sana kwa kuombea taifa letu la Kenya. Najua ya kwamba ni maombi ya Wakristo wengi na watu wa Mungu wengi katika taifa letu la Kenya ndio inatufanya tuweze kufika mahali tumefika siku ya leo kama taifa na kama viongozi.
Aidha, alisisitiza kuwa ndoto yake ya kuinua wananchi wenye mapato ya chini itatimia.
Neno la Mungu linasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na huyo Mungu humwezesha fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Na ndio nawaambia Wakenya, mkisikia tunasema bottom up ni kwa sababu inawezekana. Mungu anaweza kumuinua Mkenya yeyote. Na ndio mimi nataka muwe na imani ya kwamba taifa letu will be a better nation for all of us without exception.
Wito wa kudumisha amani pia ulisheheni wakati wa ibada hiyo iliyowaleta pamoja viongozi wengine wa mrengo wa Kenya Kwanza.
Each Kenyan, wherever you are, whatever you do, be a peacemaker. It is the qualification to become a son and a daughter of God.
We have committed to peace through our leader, Dr. William Samoei Ruto, and we encourage all Kenyans to equally commit to peace as they cast their vote.
Wakati huu tumesema hakuna kiongozi atatutumia vibaya Nairobi. Vijana wetu hawatatumiwa kutupa mawe.
Viongozi hao waliwaomba Wakenya kufanya uamuzi wa busara wanapopiga kura siku ya Jumanne ijayo. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.